Tengeneze kwanza. Halafu uimba nyimbo zingine mimi sizielewi. Eti chunguza. Sasa akuchunguze Mungu na mapengo gani? Wewe umeshindwa kuwa na kioo. Si bora ungeimba nibariki, nibariki Bwana, sio chunguza. Kasoro unazo nyingi wewe unaelewa, hapo kuchunguza sasa nataka kupata makofi. Anakuambia okay, nimeanza kuchunguza, cheki, juzi ulitukana mtu unalo. Haya, juzi uliiba vitu vya watu unalo. Unaendelea kuimba ndio unasikia kanisani ngumi zimeanza. Yule unayemuita chunguza ameingia. Ndio unasikia mtu kwenye viti. Mwisho mnatuvunjia viti bure. Inua mikono yako. Sema katika jina la Yesu. E Mungu, huna haja ya kunichunguza mimi. Isipokuwa nina haja mwenyewe ya kujichunguza. Maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kujiandaa kwangu kunanihusu mimi. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Naomba unisaidie Bwana.
Naomba unisaidie Bwana.
Nipe muda nijichunguze.
Nipe muda nijichunguze.
Nimetembea mwenyewe pasipo kujichunguza, kwa sababu ninajua
Nimetembea mwenyewe pasipo kujichunguza, kwa sababu ninajua ni vyema ukinichunguza wewe, lakini wewe imeandikwa
ni vema ukinichunguza wewe, lakini wewe imeandikwa sisi tutengeneze mapito yetu kabla siku ya Bwana haijafika.
sisi tutengeneze mapito yetu kabla siku ya Bwana haijafika.
E Mungu, naomba rehema, unisamehe, unirehemu na uniweke kwa viwango vipya katika jina la Yesu.
Ee Mungu, naomba rehema, unisamehe, unirehemu na uniweke kwa viwango vipya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Keti chini. Sikiliza. Sikiliza. Nataka maisha yako leo yageuke. Ili atageuka kwa kitu kidogo. Sema mimi. Namba mbili. Namba mbili. Nataka nikuletee baraka ya Yakobo. Hiyo ndio iliyofanya Israeli abarikiwe na akutane na Mungu. Umesikia vizuri? Cha kwanza, mimi nataka nikupe siri. Kwa hapa nimesimama kama Rebeka. Alimwambia Yakobo, vaa mavazi ya Esau. Amen. Halafu baba akikuuliza wewe ni Esau, sema ndio, mimi ni Esau.
Huku umepiga na flash.
Maana yake nini?
Napaona kama
Aliona astahili, anayestahili ni mwingine, lakini yule anayestahili amenyima ufunuo, si ndio?
mtu anashindwa kumchukua mzima mzima mtu.
Unataka mchukue mzima mzima, rudi nyuma hivi.
Anataka kamtolee Mungu vitu ambavyo hakuhangaikia.
Hello.
Na wengi asilimia kubwa mnataka mtolee Mungu vitu ambavyo mlivipata dezo dezo, si ndio? Hamtaki vile mtoe mlivyovihangaikia. Umesikia? Nataka nikuonyeshe siri. Leo hii una TV nyumbani, sawa? Mungu anaitaka,
Mzima unakaa mbali kidogo.
wewe huitaki,
Unakaa mbali kidogo.
lakini una kitu kingine Mungu nataka umtolee. Ni kipi ukitoa kati ya alichokitaka na kile unachokitaka? Ni kipi kitabarikiwa ukitoa alichokitaka? Naomba niseme, sawa? Naomba niseme, kubarikiwa ni kuamini. Hakuna kubarikiwa nje na kuamini. Namba mbili, kunakoleta kuinuliwa na kubarikiwa huko huko ni agizo. Nahitaji Mungu akusaidie. Kila mmoja abebe mzigo, si ndio? Na cha kwanza, Mungu akupe ufunuo. Ndio maana nimefundisha sadaka ambazo Mungu anazikubali ni zile umefunuliwa. Ndio maana hata Ibrahimu, Mungu angemwambia mtoe mwanao asifunuliwe ni nani, angemleta Isaka nani Ishmael. Nasikia? Ndio maana Mungu alimfunulia nani? Isaka. Namba mbili, Mungu alipomwambia Ibrahimu nitakupa nchi hii, Mungu alimwambia nitakupa nchi uliyolala. Ibrahimu akauliza, Bwana, nipateje kujua kwamba nchi utanipa? Mungu akamfunulia. Ndio maana huwezi kufanya utumishi bila kufunuliwa. Hata wimbo ulioimba ulifunuliwa na Bwana. Na ninaamini unaimba baada ya maombi. Huwezi kutunga wimbo bila maombi. Ili Mungu akupe nini cha kuimba.
Sawa? Umeelewa? Kwa hiyo Ibrahimu alipouliza hilo swali, Mungu akamfunulia vya kutoa. Akamwambia utanipa ng'ombe, mbuzi, kondoo na njiwa na kinda la njiwa. Ibrahimu hakuvitoa. Vilikataliwa. Akapata nini? Nchi. Umesikia? Sasa naomba uchukue karatasi. Kila mmoja ashike karatasi. Nataka nikupe mambo ambayo Mungu alinipa, haya ndo maisha yako. Amen. Hallelujah. Amen. Cha kwanza, utaandika hilo karatasi, utaandaa karatasi yako. Namba moja, andika jina lako, andika namba ya simu. Nataka mtu abarikiwe. Hallelujah. Nataka mtu abarikiwe na hautashindwa. Narudia tena. Nataka mtu abarikiwe na hatashindwa. Hallelujah.
Amen.
Umeshaandika? Ha? Umeandika jina lako na namba ya simu. Sasa yako mambo ambayo Mungu amenipa ni maisha yako. Sawa? Kitu ambacho nataka nipande ndani yako ni nguvu ya kupata uwezo wa kujua ni njia gani utaitumia kupata sadaka atakayokupa Mungu, atakayokuambia Mungu. Amen.
Amen.
Tunaelewa? Tutatumia njia ngapi? Mbili. Mbili. Yaani nataka nikupe siri. Kama unaweza kutumia njia ukapata sadaka, ha? Unaweza ukabarikiwa. Na hiki kitu Mungu ameniambia nikiwa pale. Akaniambia, Elia, wengi niliowabariki mimi hakuna niliyembariki bila kumpa njia ya kupata. Sasa usiandike, unasikiliza. Amen. Mimi nimesimama kama Rebeka aliyempa mbinu na ufunuo Yakobo jinsi atakavyobarikiwa. Si ndio? Wako wadada hao, mna wapenzi wenu, na hao ndio waliofanya mnajisike mchafuke, si ndio? Amen. Namba mbili, kuna watu na rafiki zenu kabisa, amen, ambao unaweza ukawa kama Yakobo ukamwambia Bwana, nipatie kiwango fulani na shida nacho, nisaidie na kuomba. Sawa? Hawezi kunyima. Ha? Lakini haitoshi. Kuna watu una fedha, acha kuamini unaishi kwa sababu ya hiyo. Amini unaishi kwa ajili ya Mungu. Si ndio? Futa kwamba utakufa, weka neno nikitoa nitabarikiwa. Ndio maana hata yule mama aliyeenda kwa Elisha aliulizwa na nini nyumbani, akaliposema sina kitu, Elisha akumsaidia. Aliposema na chupa ndogo ya mafuta, Elisha akamwambia kazime vyombo.
Ukamimina yale mafuta. Sawa? Yule mwanamke Msarepta, Elia alimwambia nipe chakula. Elia akamwambia nipe chakula. Yule mama akasema sina chakula, chakula kilichobaki ni kwa watoto wetu na mimi. Elia alimwambia Mungu ameniambia nipe chakula hakitaishi. Sasa mimi nataka nikueleze mambo saba. Moja, andika. Hivi ni vitu ambavyo vinaenda kutokea kwenye afya yako, kwenye maisha yako. Namba moja, afya. Yaani hilo sio la mchezo kabisa. Yaani lazima litokee. Afya. Hilo ndo pando Mungu anapanda kwako. Afya. Umeshaandika? Namba 2, utajiri. Naomba kama una kalamu subiri, watakupa kalamu utakopi. Umeshaandika namba 2? 3, ulinzi. Ndio maana kuna watu hamna ulinzi, na kwa sababu hiyo hata mume wako unayempata anaibiwa, unasema nimeibiwa, mume anaibiwa. Hamna ulinzi. Umeweka kahela kwenye mfuko kanachukuliwa. Haleluya. 3, ulinzi. Umeshaandika? Namba 4, amani. Amani ni kitu kinachotoka kwa Mungu. Muulize Sauli. Sauli alipokosa amani baada ya kuona Filisti alitoa sadaka ya amani. Si ndio? Namba 4, amani. Namba 5, kibali. Ukiwa na kibali, nataka nikwambie da utaishi, hata polini utaishi. Sasa haya ndio mambo muhimu kabisa ambayo mimi Mungu amenipa kwa ajili ya maisha yangu. Sawa? Ya, umeshaandika namba 5 kibali. Namba 6, heshima. 6, heshima. Kuna mimi hapa niko kwenye ibada kubwa sana, naomba Mungu anisaidie watu watulie. Yaani uwe sasa unasikiliza. Ya, 6, heshima. Namba 7 ambayo ndio ya mwisho kabisa katika mambo Mungu aliyonipa niwape, nuru. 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 Tayari? Sasa unaweza ukampa kalamu mtu ambaye akuandika na umpe kwenye kopi yako akopi. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba mnisikilize basi. Amen. Haleluya. Naomba mniamini mimi. Si ndio? Ninacho ongea. Na imani yako yashike hayo 7 kwa kuniangalia mimi kama babu yako niliyemzaa baba. Ndio? Na usiwe na mashaka. Naomba na mimi mtu mmoja aniandikie nani sana. Naomba ushike karatasi na bisa. Naomba uniandikie hayo. Mimi mwenyewe safari yangu imekuwa ndefu. Sawa? Umeelewa vizuri? Mimi safari kama hizi natumia hata milioni 2. Amen. Sasa nikiondoka sina hili tamko na mimi itakuwa ni mganga sijiganga. Kwa hiyo kwa hapo sileti mchezo. Sawa? Kabisa kabisa. Hebu niandikie hayo. Umeshaelewa? Usichanganye, yani niandikie kwa maandiko mzuri. Nafikiri ubadili. Umeshaandika? Basi niandikie na mimi. Hilo ni la kwangu. Yaani hapo hata kama nikiwa kwenye ndege najua kabisa nimetoka da na mimi nina mambo yangu saba. Mimi bwana kwenye mambo ya baraka yani sikosi. Shaandika pastor. Safi safi safi. Mama.
Bado. Kweli. Mandevu. Sawa. Sawa. Yaani hili sikosi. Hata kama ingekuwa ni kwa nini, yani sikosi. Hata kama ingekuja askari anasema usifanye, namwambia we. Hili sikosi. Sasa nimelipokea na limetoka kwa Mungu. Si ndio? Naomba tuyarudie kidogo. Moja, umeandikaje?
Afya.
Wangapi mnapenda afya? Sasa sikiliza. Afya ninayotaka ukamiliki sio ile ya ugonjwa ugonjwa. Ni afya kweli, afya. Mimi bwana sijawahi kuumwa wala kukohoa, na hiyo kwangu ni mwiko. Hata kama ningesimama kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi, yaani niko vizuri. Umesikia? Sasa sikiliza. Afya ninayotaka upokee wewe sio ile afya ya kushinda hospitalini.
Mwanga ule ukienda kule unakuwa kama hafifu fulani hivi.
Ndio hapo unaongea. Nataka nikwambie kitu ambacho kiamini.
Unabonyeza hapa,
Unajua kuna watu wanahubiri, unaambulia kuwasikiliza ila hawana kitu walichosema kaamini.
unabonyeza hivi.
Ndio maana Yesu anasema atakayelishika neno langu hataona mauti
Ukiona mwanga mdogo unabonyeza hapa, alafu unabonyeza hapa, unaongeza kidogo, alafu unabonyeza hapa, unapiga, unaangalia kama bado mdogo tena, unabonyeza hapa, unaongeza.
milele. Sio tena milele. Tena ulishaikufa wewe? Milele. Umesikia? Namba moja.
Umeona? Ukitaka kupunguza,
Sasa afya nataka ndo niache kwako na iwe ndo msingi wako.
fanya mfano nione.
Hivi unaelewa? Na itasimamiwa na jambo zuri. Namba mbili,
Umeona? Bonyeza tena hapo tu.
wangapi mnajua utajiri?
Zima, zima.
Hamjui jamani, hata kwa kuangalia kwa watu tu.
Haya.
Hivyo hivyo.
Hapa iko unabonyeza.
Wangapi mnaupenda utajiri?
Hivyo nataka hivyo unapunguza.
Jamani, mimi nataka watu ambao kweli mioyo yao iko sawa. Kuna dada mmoja nilimwombea mchumba, baba umepatia. Nikasema kweli huyu ningemwombea hata ila asingenipongeza. Dada mwingine akaja, kumbe anataka, nikamwangalia moyoni nikasema huyu anapenda vitu fulani. Nikamwambia piga magoti. Nikaanza, Baba, tazama dada huyu, abariki sura yake, ninaitakasa sura yake, naipaka wanja ya kiroho. Anaanza kutabasamu hapo hapo, akaanza kusema baba na shilingi 10,000. Nikasema singeomba haya maombi singetoka. Yaani wengi wanaelewa. Umesikia? Bariki miguu yake Mungu, futa kabisa magaga yote yuko. Jamani, wewe ukikutana na maombi kama wewe unafurahi. Ndio. Unajua kabisa yule aliyekuwa anaitamkia sura kama kunguni imeisha. Si ndio? Utajiri. Sasa mimi ni nabii, naomba uamini kitu ninachokuambia. Ni vitu saba na utembee navyo. Umelala, umeamka, unatembea, umeketi, unajua nina mambo yangu saba. Mimi sitaki injili zote hizo kuhubiria, weka pembeni. Lakini haya saba yajenge kuwa boma ndani yako. Umesikia? Namba mbili, utajiri. Ukishakuwa na utajiri, mimi najua hata Mungu mtaelewana, kwa sababu Mungu mwenyewe hafanyi maagano na maskini. Anasema, Biblia inasema hivi, nanyi mtamkumbuka Mungu, maana ndiye awapaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye agano lake kuwa imara. Kwa hiyo Mungu afanye agano na mtu asiye tajiri. Lazima Mungu akupe utajiri ili atimize maagano yake. Kwa hiyo maagano Mungu akitaka kuyafanya hayafanyi kabla hajakupa nini? Utajiri. Naomba tusome hicho kitabu. Chapo. Utajiri.
Kumbukumbu la Torati
Sawa. Kumbukumbu la Torati.
sura yake ya 8 mstari wa 18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Basi. Basi.
Utagundua kwamba kuna nguvu za kupata nini?
Utajiri.
Sasa hilo la kupata utajiri ni neno au ni andiko ambalo ndani yake litashusha nguvu juu yako ya kukamata utajiri, na lazima utajirike. Hebu fikiria, wakati Mungu ananiambia hiki kitu, nimwambia Mungu, mbona sasa? Kaniambia hawa watu ngoja niwabariki. Sawa? Umeelewa? Wangapi mlishawahi kuingia hasara katika maisha yenu kwa biashara, kwa kazi mlizozifanya? Sasa hivi unalia. Sasa hivi unalia. Leo mtu akifa anasemaje? Bwana hafai. Wasema Mungu ametoa.
Jina la Bwana.
Hata kama alikuwa na mapepo mchawi ameua, anamsingizia Mungu. Si ndio jamani? Sasa nataka leo uondoke na neno. Na hapa sasa ndiko ambako kuna nguvu. Kwa sababu hata siku ile bibi yako alipokuwa anakutamkia kwamba utakufa bila kuolewa, hakuomba wala hakuimba, alitamka tu, wewe ukasikia. Sasa kwa hapa tunaposikia, lazima hii roho ya utajiri kufuate.
Oh yes.
Namba 3, ulinzi. Mungu akaniambia hivi, wengi lazima ukishapata afya na utajiri lazima ulindwe. Maana utajiri utakao kuja kwako utakuja na maneno yataibuka mtaani. Muulize papa, nilipokuja huku nikaachilia mafuta juu yake, sawa, maisha yalianza kutokea. Yeye anajua aliyoyapitia. Aliitwa mchawi mdogo, mkubwa. Sasa kwa hapa nataka tena nikunyoshie maisha. Na hao wote waliokaa hapa lazima maisha yanyoke. Umesikia? Mimi nimekwambia lazima umiliki viwanja da.
Amen.
Sikiliza, mtumishi wa Mungu lazima awe na mamlaka kwenye miguu yake, akikanyaga sehemu anawamilikisha watu wake. Na mimi nimeikanyaga Dar es Salaam, nasema miliki hii ardhi, uwe na viwanja, uwe na maeneo, uwe na mashamba, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Napokea.
Nabii, yani imani sio kitu cha kikubwa sana, ni kwamba tu Mungu alimwambia Yoshua, kila mahali utakapokanyaga nimekupa. Maana yake ukikanyaga tu kama hapo boko umepewa. Umeona vizuri jamani? Hatuhitaji maombi. Mungu alimwambia nani Yoshua, zunguka Yeriko mara 7. Oh my God, kama anacheza muziki, halafu watu wanapiga magitaa na ngoma, kuizunguka ni kama mnakula mlenda na nini na bamia. Pa, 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 pa. Ngoma ilianguka, walizunguka mara 7, Yeriko ikaanza hivi. Watu wanaimba, makofi, vigelegele vingi, Yeriko inaanguka. Ukishashika la Mungu huhitaji mambo mengine. Leo unaweza kuniambia hapa, yaani sasa nabii anasema, mimi nimeombewa sana kweli, hili neno tu moja la nabii. Wewe, mbingu zote zimeumbwa kwa nini? Mungu amesema iwe nuru ikawa. Leo nasema iwe nuru.
Amen.
Itakuwa kwenye maisha yako.
Oh yes.
Makofi. Itakuwa wapi? Wapi?
Nuru kwenye maisha.
Kwenye maisha yako. Leo mnaamini maombi. Mimi sikiliza nikwambie. Mimi naamini neno. Ndio maana hata washirika wetu wote wametamkiwa. Wamekutana na babu zao, baba alielewa. Kuna malevi mengine hata adabu ni baba yako kinatoka kiko. Unanichezea mimi. Alafu umekaa hapo ndo bendera umefunika macho. Funika macho. Hakiendi hata nyuma. Kinataka kimalizie hapa hapa mikojo. Kisa eti funika macho. Unasikia? Halafu kinakojoa nakwambia pepo mkubwa funika macho. Funika macho. Kikienda kulala unakikuta kimelala sebuleni, eti ni chumbani kimeshavua. Binti anaingia.
Tayari ameshaona kilichomzaa. Ndio maana binti aliyekaa na mlevi maisha yake ni mabaya. Mabinti ambao umezaliwa na wana baba warevi, maisha yenu hayanyoki. Ila kwa hapa natamka yanyoke. Nakwambia kweli. Uliza mtoto wa Nuhu alikaa na baba yake ni mlevi, maisha ya kunyoka. Maisha walioyanyoka ni wale waliokaa nje na mbali na mlevi. Ndio wale watu walisikia wakiwa mbali, ndio wakaja kumfunika nani? Baba yao. Lakini wale waliokaa, yule aliyekaa karibu hakubarikiwa mpaka leo. Kanani amepewa Israeli. Yaani nchi ya Kanani yule aliyelaaniwa alipewa Ibrahimu. Ndio maana ukishalaaniwa hata viwanja vyako vinachukuliwa. Sasa leo nataka niseme kwamba kwa jina lipitalo majina yote Yesu Kristo, na kubariki kwa baraka ya kurudisha vyote vilivyochukuliwa baada ya wewe kulaaniwa.
Amen.
Hiyo baraka na kukungutia kwa jina la Yesu ije juu yako kuanzia sasa,
Napokea. Napokea.
na ikungute juu yenu kuanzia sasa.
I receive.
Kuna laana ukiipata, hata kama ulikuwa na TV unauza. Sasa leo nataka ubarikiwe. Nielewe, nataka ubarikiwe. Kama uliuza TV kwa sababu ya laana, nataka ubarikiwe kwa njia hiyo hiyo. Kama uliuza mkoba kwa sababu ya laana, nataka ubarikiwe kwa njia hiyo. Na ukitaka kubarikiwa, niamini asilimia za kupata. Narudia tena. Ukitaka kubarikiwa, niamini asilimia za kupokea. Tunaamini vizuri? Hebu angalia kidogo. Askari wakija kukamata hapa ukupeleka jela, wakisema ili tukupe nani, ili tukupe nani urudi nyumbani zamana, tunaomba kiwanja cha, tunaomba hati ya uwanja wako wa nyumba au namba. Sizitatafutwa hata kama hazipo. Yaani utaenda hata kuomba kwa mtu, bwana nisaidie, nataka namba za uwanja, kuna ndugu yangu ameshikwa, si ndio? Atakupatia tu. Umeelewa? Sasa gerezani sio sehemu nzuri. Nataka sasa kila mtu aone kwa hapa alipokaa amekaa pabaya. Maisha yako hapo yalipo yamekaa pabaya. Sasa nataka tutoke kwa namna fulani. Kuna mtu mmoja alipoteza shoka ikaangukia kwenye maji. Akalia akalia, nabii akamsikia. Akamwambia, vipi, mbona lia? Sasa shoka ya watu imetumbukia kwenye maji na sijui nitafanyaje. Analia kilio. Imeandikwa Biblia. Elisha alimwambia, leta mti ambao shoka ile imekata, uzamishe kwenye maji. Alipozamisha ule mti, kumbuka angeenda kuuza angenunua shoka. Alipozamisha kwenye maji, shoka ikaanza kuelea. Maana yake shoka ikuelea mpaka ipate kitu kilichozama. Kwa lugha nyingine, hata wewe huwezi kukombolewa mpaka aje mkombozi. Kwa hiyo kitu ninachotaka Mungu akusaidie, kwanza nataka ukae kwenye mkao wa kwamba sishindwi. Yaani sikiliza, huwezi kutembea. Ndio maana Kiyakobo kinatembea usiku, kinajua chochote kitakachokabiliana na mimi ni saizi yangu. Akatokea Mungu. Unajua Mungu ni zaidi ya simba. Yakobo alikabiliana naye, Mungu akapigwa mweleka mpaka akapiga kelele sana, niache. Yakobo akasema sikuachi mpaka unibariki. Watu wa Mungu sio mazembe. Samson simba na mungurumia, anatembea yeye na mama yake. Mama ni mwoga, baba ni mwoga. Samson yuko mbele, simba anaunguruma. Baba anamwambia tukimbie, anamwambia baba usikimbie, mimi kabla sijatoka huko tulikotoka, mimi nimeshajipanga. Hata hapa roho Goliati anachapwa. Simba huyo anayeunguruma yuko wapi? Simba aliunguruma, Samson ameshajipanga. Simba analeta mikwala, Samson amesimama. Simba anamrukia Samson. Samson alimrukia akamlalia. Samson simba alipigwa ngumi mpaka kafa.
Wa Mungu anatembea yuko serious. Ndio maana Biblia inasema hivi, muwe tayari wakati wowote hata wakufa. Umesikia? Mtu wa Mungu haogopi. Ndio maana Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, sisi hatukupewa hofu, maana hofu ni roho ya shetani. Ukishaingiza hofu kwenye neno la Mungu, unaanza kuzama. Petro anaambiwa tembea juu ya bahari. Sasa nataka usiwe na hofu. Mimi ndiye ninayekwambia.
Oh yes.
Yesu alimuuliza, Petro alimuuliza Yesu, ni wewe? Alitaka awe na uhakika hata akimwambia tembea asiogope. Sasa mimi nataka nikwambie, acha hofu. Na anayesema ni Bwana.
Amen. Oh yes.
Haya niliyokuambia saba lazima yatimie.
Amen.
Yani hapa naongea nikiwa na ujasiri wote kwa kuwa serikali ya Mungu iko kwangu.
Oh my Lord.
Yote niliyoyasema lazima yatokee.
Glory to God. Oh yes. Oh yes.
Na Mungu si dhalimu. Hata aseme uongo, asemagi uongo yule. Mungu anachosema ni kweli na ni kweli.
Amen.
Makofi. Kweli. Mwambie jirani yako ni kweli.
Ni kweli.
Mwambie tena ni kweli.
Ni kweli.
Mwambie tena ni kweli.
Ni kweli.
Sawa? Sasa nataka Mungu akusaidie. Namba 3, namba 4, tuko namba 3 ulinzi. Tunaelekea namba 4. Namba 4 inasemaje? Amani. Yale mambo ya kukosa amani jamani, wakati nabii nimekuja hapa, nataka tuache hayapo. Ngoja nikusaidie. Sauli siku moja aliona Wafilisti akakosa amani. Alitoa kondoo kwa ajili ya kuwa sadaka ya amani. Kondoo anauza shilingi ngapi?
100,000.
Sasa nakuuliza swali, nafika huku Dar naweza kukuta 200,000.
Amen.
Sasa nataka nikuulize swali. Amani hii kuna mtu aliitafuta kwa kondoo. Baraka aliyoipata Yakobo alichinja mbuzi wangapi?
Wawili.
Hivi nyie hamuoni tuko nyuma hapo? Yakobo alikuwa na kitu?
Hapana.
Alikuwa mchungaji?
Hapana.
Alikuwa hana hata sungura. Lakini kitu kilichomfanya apate, alipewa roho ya ufunuo. Na mimi nimeshasema roho ya ufunuo ipo. Wewe huwezi kuwa mwanamke tu unayewalalia wanaume, naomba baba, halafu kashindwa kukosa akili zingine. Ndio maana angalia, yule mama aliyekuwa kahaba aliyapataje mafuta ambayo mpaka wa mitume walichanganikiwa, wakasema ya mafuta tungeuza wangepata maskini.
Oh, rabo.
Nenda kaangalie waliokuwa wanapata fedha walikuwa ni watoza ushuru wa kina Zakayo. Yesu anasema leo nitashinda nyumbani kwa nani?
Kwa Zakayo.
Watu wananuna, oh, mbona yule anakana kwa watoza ushuru? Wanazo baba, wana ufunuo.
Amen.
Njia. Yesu hawezi kukaa kwa mtu ambaye hata kuku hamna. Ni kosa kubwa. Na Mungu analeta sasa vitu vingine. Wapeni funuo na huyu apate karatasi kwa jina la Bwana.
Amen.
Ndio wanangu hawa. Mimi jamani, tutakuja, kuna siku mtakuja kushindwa kumuona Mungu. Haleluya. Hivi tunaelewana vizuri? Kabisa. Ndio hapa nataka niwaambie. Wangapi mmechoka kuona wengine wana magari afu wewe tunatoa macho Dar es Salaam? Hakuna kitu kinachonikera mimi, unapanda mguu gari hauna hata AC. Halafu uko kwenye foleni umebeba na mke wako. Halafu na katoto kachanga ndio unakuta ukanaletea madhara. Weka vituko mle. Halafu hapa kuna skrini inaonyesha kila kitu. Msikia vizuri. Leo kuna watu wanajitahidi, wanagonga nyimbo kama watu mpaka nywele zinasisimuka, unamuona kwenye TV. Gari na madhabahu, waimbaji wanakumuta nyimbo. Ukienda kanisani unakuta wanaimba. Hilo pepo litaingilia wapi?
Oh my Lord.
Lakini leo unatembelea pikipiki, pikipiki na sehemu ya kuweka flash. Bajaji wametengeneza steering limekaa kama la basikeli. Mimi ndio maana sipandi. Steering imekaa hivi kama ya pikipiki. Mimi nafikiri ndani ya miaka michache nikija naweza nikawa na helikopta yangu.
Glory to God.
Mimi sichezaji. Sawa? Hata sasa hivi nahubiri hapa, kuna watu wanajiconnect na mimi wako huko mbali. Usikia? Wako huko mbali. Elewa vizuri. Wako huko. Sasa mimi sitaki wewe uwe ni mtu wa mbwerera mbwerera. Viasi vinapita. Una jamani, hizi nguvu za giza hizi leo ziishi. Na ninachotaka kwako imani tu. Yaani uamini. Ukishaamini kila kitu kinakaa sawa. Namba ngapi? Namba 4. Amani. Namba 5, kibali. Unakichezea kibali wewe? Ukiwa na kibali, nakwambia hata ukienda porini nyani watakushangilia. Ukiwa na kibali, ukiwa na kibali huombi. Umesikia vizuri eh? Nahitaji elfu milioni 1 kibali. Haya. Lakini kosa kibali sina. Huna kibali. Ni hatari sana. Unaweza ukalima ukapanda hata vitu vikakataa, huna kibali. Ukikosa kibali hata kuzaa unaweza ukakataa, huna kibali. Unasikia? Sasa kwa hapa nataka hili neno kibali liwe kwamba nimekutamkia hicho kibali kabisa. Nasema hivi, nimekutamkia hicho kibali.
Nakipokea.
Na hayo ndo maneno 7 ambayo nataka yaishi kwenye maisha yako.
Amen.
Yaani 7 yaishi kwenye maisha yako. Na baada ya hapo nikishakamilisha haya, nitakutia mafuta kwa ajili ya kusimamisha haya maneno kuwa imara kwako. Na hayataondolewa. Na mangapi? 5. 6.
Heshima.
Unajua maana heshima? Jamani, wangapi mnajua heshima? Nataka heshima yako kama ni mama, ukifika nyumbani mume wako, yani kwa heshima hata atakazokupa, avue hata shati ataandika aseme pita baba, pita bwana. Na nyie si mnataka hivyo jamani? Yaani mwanamke anapenda kupendwa wewe. Yaani mwanamke mnyime vyote mpe upendo. Ndio kama wale walioimba ni chukua vyote niachie. Kwa sababu mimi bwana huo wimbo siimbi. Eti chukua vyote. Wakati Yesu hawezi kumkaanga jikoni. Yesu anakaa moyoni. Maana yake haya, ndio maana kuna watu wana Yesu akili hawana. Walimwambia Yesu, walimwambia shetani, na huo wimbo ni kumwambia shetani, sio Mungu. Ndio maana kuna nyimbo umemwimbia shetani. Chukua vyote niachie Yesu. Na wengi wanavili wanafikiri wanamwimbia Mungu. Huo wimbo ni wa shetani. Maana yake aliyeutunga alisimama mbele ya shetani, kama shetani angekuwa ni huyu, alisimama akasema chukua vyote niachie Yesu. Chukua. Ndio maana akakuachia mtu aliyechubuliwa, ana makovu, ana nini, ana maupele. Ndio maana na Yesu wako unaitwa heri. Ukiwa na Yesu huna hela, hata mke wako hata kuheshimu. Kuwa na pesa na Yesu naye. Hata wewe ukiwa na hela mume wako hataki kuokoka, nunua magari. Unamwambia gari upandi, labda ukitaka panda twende kanisani. Atapanda. Yep. Alafu anajenga nyumba, alikupeleka kwenye nyumba na kibanda, unafumua nyumba kubwa. Unaambia nyumba naijenga sasa nipangishe. Usilete madharau. Hawezi kukupiga kama una nyumba. Anajua akikupiga atakukuta kwenye nyumba yako. Leo mnanyanyaswa kwa sababu wengi mkishaolewa na vimama vya siku hizi ni vimbea kweli. Yaani ukishapata mume wako ni kama vile umepata wewe, ni kama vile umepata zaidi ya baba yako. Unaanza yani nakwambia mimi mume wangu kunioa umefanya vizuri. Nakwambia baba yangu mimi ni yani ni chizi yule. Kwanza nakwambia hata nyumbani kwa sasa kwenye godoro. Kunguni wengi wewe. Yaani nakwambia hata baba alishasema nikiolewa, nikifukuzwa nisifikie hapa. Ndio anakukamata na kupiga, ukipiga magana nakwambia wewe una kwenu. Ulishamwambia. Ione. Unatoboa vimambo hovyo. Hey, mimi nakwambia baba yangu mimi ni mkali, alishasema kabisa nikiolewa hamna kurudi hapa. Maana yake unasema unamaanisha ulikuwa kahaba, lakini mwanaume chini yake anakuuliza, lakini kwa nini nakwambia hivyo bwana wakati baba yule ni mzuri? Anataka kusema. Siku moja nilifika saa 8 ndio akanitamkia tayari umeshamwambia nilikuwa malaya mimi.
Hata mimi mwenyewe yani hivyo, hata hivyo nimeokoka nakwambia wewe ulikuwa una damu. Siku nikikunyuka ukisema nakwenda kwetu, nakwambia una kwenu wewe. Ulishaniambiaga kabisa ukitoka hapa kwenu huendi, una kwenu. Ndio unakuta mnashiba vibaya. Mwingine mume wake amemnunulia tu pipi, anaanza asante sana, nakwambia, yani nakwambia mume wangu, nakwambia mchumba wangu nakupenda, yani nakwambia nakupenda, nakuibia na siri, bibi yangu mimi mchawi. Ukishamwambia ni mchawi, hakuowi, anajua wewe na bibi yako mnaweza mkachangia kumpa rimwati. Umekosa mume kwa sababu ya domo lako. Wewe unataka uwe kama domo. Lakini mume wangu sikiliza, kuna mwanaume mwingine ukishajijua, kuna dada wengine wana hips za kuazima. Usicheke sasa. Anaweka visponge. Anavaa makaptula 6.